Wachambuzi wengi hawapendi hili swali, lakini mimi nakuuliza. Fiston Mayele ni mshambuliaji aina gani kwako akiwa anaongoza kwa idadi ya magoli 11?
Ya, ni kweli nimeona, yani mimi sio kipofu na naangalia kwenye mitandao ya kijamii na nasikia hoja za watu. Muda mwingine yani ushiriki tu katika hizo hoja unaziangalia afu unasema ah, basi kila mtu ana uhuru wa maoni, unajua. Na kwa bahati mbaya sana mchezo wetu wa mpira wa miguu umegawanyika sehemu mbili. Kuna fact na opinion. Yani mbili, yani mtu akipata point 3 hiyo ni fact, hatuhitaji maoni, ni point 3 kashazipata, yani kakufunga 2, that's a fact. Maoni ndio hivyo, yule mzuri au sio mzuri, wewe unampenda huyu, kila mtu atatoa mtazamo wake. Mwingine atakuja atakwambia mimi nampenda mshambuliaji fulani, mwingine atakwambia mshambuliaji fulani ni bora kuliko huyu. Kila mtu atakutolea maoni yake. Mtazamo wangu mimi Fiston ni mchezaji mzuri sana. Yaani kama unahitaji namba 9, kwangu mimi ana namba 9 wanatofautiana. Kuna wale wanaoishi ndani ya penalty box, yani yeye ukimtoa nje ya penalty box ana madhara. Ndani ya penalty box ukiangusha mpira utaukuta wavuni. Na kuna washambuliaji ambao wanaweza wakafanya kazi zao nyingi tu. Mara nyingi mtu akiniuliza swali kama hilo, kwa wale vijana ambao umri wao kidogo mzuri, na watoleaga mifano miwili. Kuna Thierry Henry, kuna Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy mzuri sana kwenye penalty box. Thierry Henry alikuwa anaweza kufanya kazi nyingine hata nje. Kwa hiyo wamwangalia Fiston ana uwezo wa kwenda kushoto, kulia, akashuka chini, akashambulia ndani. Licha ya kwamba katika magoli yake 11 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, sikumbuki kama kuna goli amelifunga nje ya penalty box. Magoli yote kayafunga ndani ya penalty box. Lakini kazi zingine pia anazifanya nje ya penalty, na ndio maana ana assist 3 pia. Kwa hiyo anaweza akatoka nje ya penalty box akafanya mambo yake, akamkimbiza mtu, akahold mpira, akawasubiri wenzake. Kwa namuona ni complete center forward, anaweza akafanya kila kitu. Kwa hiyo maswala tena ya kulinganisha na huyu na huyu na huyu na waachia watu wengine. Mimi mtazamo wangu namuona ni mshambuliaji mzuri.